The Artist, imba kwa akili. The Artist, imba kwa akili. The Artist, imba kwa akili.
Mimi sina shaka na afya yako wewe unaitazama The Artist ambayo kila siku Jumamosi saa 2:30 usiku inakuwa inakufikia, ambayo iko chini ya IKA Studios. IKA Studios ni kikundi au ni studios ambazo zenyewe zimekuwa na maneno mafupi hayo IKA Studios, ambayo kirefu chake unaweza ukasema imba kwa akili. Wanapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach shule. Na kwa mawasiliano yao unaweza ukapata kwa namba 0755 70 87 08. Mimi jina langu ni Elizabeth Chuma, na siku ya leo tuko na watu ambao tunaita mgeni wa siku ndani ya The Artist, na watu hawa wanaitwa Akendo. Hawa ni watu ambao wanafanya muziki wa Injili, na siku ya leo pia tutakuwa na mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tukizungumza na The Akendo. Utawafahamu Akendo ni nani, wanahusiana na nini, wanapatikana wapi. Hawa ni watu ambao wao wanafanya mziki wa Injili, na hapa wako kama kundi, kama unavyowaona mtazamaji, ni kundi la watu ambao mziki wao si matata. Na Akendo, karibuni katika studio zetu za IKA. Bila shaka mnafurahia kuwa pamoja na sisi.
No.
Lakini pia ningependa kuwafahamu Akendo ni nani, na pia ningependa nimfahamu kiongozi wa kikundi chenu.
Asante sana mtangazaji. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Akendo ni kikundi cha uimbaji wa mziki wa Injili na ni kikundi ambacho kinapatikana katika kanisa lile la Chuo Kikuu, mtaa wa Chuo Kikuu hapa jijini Dar es Salaam. Na ninayezungumza ni mwenyekiti wa kikundi hiki, naitwa Justin Maturike. Na kwa kifupi, Akendo, unaweza ukashangaa Akendo ni nini? Wengi walikuwa wakijiuliza sana Akendo ni neno gani hili? Je, ni neno la Kilugha, Kijaruo? Lakini Akendo ni neno la Kilatini lenye maana ya angaza au tia nuru. Kwa sababu ukizingatia kama tunavyoambiwa katika Isaya na katika Petro wa kwanza pale, kuna mafungu yanatuelekeza kwamba tukaangaze nuru tuliyopewa na Bwana kwa watu wengine. Kwa hiyo tukaona tuchukue neno hili ili kumaanisha kabisa katika hii mission ya kikundi chetu.
Labda ni kukatishe kidogo mwenyekiti, umesema Akendo ni neno ambalo limetokana na Kilatini. Kwa nini mlichagua lugha ya Kilatini na si lugha ya Kiswahili? Kwa nini?
Nashukuru sana. Tulifanya mchakato mkubwa kidogo katika kuchagua hili neno wakati tunaanza mwaka 2015. Watu walipendekeza majina mengi ya Kiingereza, ya Kiswahili, lakini tukachagua neno hili kwa sababu ya uniqueness yake. Maneno yako mengi sana na mengi yanaingiliana, kama unaweza kugundua maneno mengi sana yanafanana. Ukijichanganya ukaita jina fulani la Kiingereza, kuna uwezekano mkubwa sana ukafanana na watu wengine, lakini kwa ajili ya kuleta uniqueness na pia kuleta maana ya misheni yetu, tukaona tuchague hili neno.
Nashukuru, lakini pia ninafurahi mimi mwenyewe kwa sababu leo nimeitambua Akendo. Mtazamaji, leo mimi mwenyewe nimeitambua Akendo kwamba neno Akendo lina maana gani. Lakini pia ningeweza kuuliza labda kwamba mpo waimbaji wangapi katika kikundi chenu cha Akendo? Mlianza wangapi na mpo wangapi mpaka sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa historia ya Akendo tangu inaanza, tulianza tukiwa na jumla ya watu 7. Wanaume wakiwa ni 4 na wadada wakiwa ni 3. Kwa nini wanaume 4? Nyuma kidogo tumekutana katika mazingira ya chuo. Kama unavyojua kila mtu anakuwa na historia yake katika huduma ya uimbaji. Kwa wanaume 4 tukawa tunaimba mziki wa kapela ambayo ni ya kiume pasipokuwa na mdada. Na katika mission hiyo tukajikuta tunatamani pia tuongeze wadada ili pia huduma iende mbali zaidi, maana wako watu ambao wanawashwa tu wakiwa wanaimba wanaume peke yao. Kwa hiyo ili injili ifike mbali zaidi, Tukadhani ni vizuri tuongeze wadada alafu tufanye kazi ya Mungu katika ukubwa wake. Hapo ndipo ilikuwa safari ya Accendo mpaka leo tumefika hapa. Asante mtangazaji.
Na mimi nabarikiwa sana na nyie. Na mtu anakuwa labda akitaka kujiunga na Accendo lazima awe na vigezo kadhaa, au ni mtu tu anayevutiwa kujiunga na nyie basi anajiunga na nyie?
Yeah, asante pia kwa swali zuri lenye kutamani kujua zaidi. Mwanzo tulianza tukihitaji kupata watu tufanye kazi ya Mungu. Lakini pia kwa sasa tunahitaji kupata watu na tukiwahitaji tunawatafuta wenyewe kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni mtu yeyote, hatuna limitation kwamba awe mweupe, mweusi, mnene, mwembamba. Hapana. Lengo ni sauti, kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wewe ambaye unatazama, unaweza ukawiwa ukavutiwa na kikundi chetu hiki ambacho ni kikundi pendwa kabisa, kikundi Accendo. Kikundi Accendo, na Mheshimiwa Mwenyekiti, kikundi Accendo kinakuwa kinahusika sana na mziki wa wanaita mziki ambao hauna hizi dhana za muziki hizi kama hizi gitaa na nini. Ni kwa nini nyinyi mmechagua kutumia hii aina ya muziki wanaita acapella? Kwa nini?
Sawa sawa. Nashukuru sana. Ukirudi nyuma katika historia yetu, wakati tunaanza kabisa, tulikuwa tukitumia instruments kama kawaida, instrumental. Na tuna nyimbo kadhaa tulizitoa kipindi hicho za kutumia ala za muziki. Lakini baadaye tukaamua kufanya mabadiliko kidogo, kwamba hebu tufanye kitu cha tofauti. Kwa wakati ule nadhani wengi wanaweza kuwa mashahidi, kwa miaka 2015 kurudi nyuma kidogo, muziki wa kapela ulikuwa hujaingia sana, ulikuwa hujashamiri sana, especially kwa vikundi vya mixture. Kwa hiyo tukaona hebu tubadilishe mfumo kidogo, kwa sababu vikundi vingi sana wakati huo vilikuwa vikitumia muziki wa kutumia hizi ala za muziki. Tukaona hebu tufanye acapella music ili tupate test yetu wenyewe.
Na mnavyofanya hiyo mnaita acapella music, na ukikompare na ile ambayo mlikuwa mnafanya ya instrumental music, inakuwa ina ipi ambayo ina takwimu kubwa ya niongezeko? Ni kipi watu wanakipenda sana kati ya ule mziki wa mwanzo na mziki wa sasa?
Nashukuru sana. Swali zuri sana. Wakati tunaanza na tulipokuwa tukitumia muziki ambao unahusisha instrumental, kidogo watu walikuwa hawawezi kututofautisha na wengine, na mwitikio wa watu haukuwa mkubwa sana ukilinganisha na wakati huu ambao tumeamua kutumia muziki wa kapela. Tulianza 2015 kama alivyosema ndugu yangu, lakini tukaja kufahamika 2018 na kwenda mbele hivi. Ni baada ya kuanza aina mpya ya muziki ambayo ilikuwa haijazoeleka na kiukweli imetutambulisha vizuri sisi.
Ipi ambayo imewatambulisha vizuri hii ya acapella music?
Ni aina ya acapella music imetutambulisha vizuri sana tukilinganisha na ile aina ya kwanza.
Na unaweza mtu yoyote katika kikundi hiki anaweza kaniambia muziki ambao mlikuwa mnaimba au nyimbo ambazo mmeimba hapo awali kabla ya acapella, mwimbo gani ambao mliuimba na instrumental?
Asante sana.
Pia angeweza kutupatia intro kidogo, mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Dada Lucy hapa nadhani ni mkongwe sana.
Nikumbushe. Mungu kwetu sisi kimbilio na nguvu, msaada utaonekana kwenye. Sorry.
Asante dada Lucy, nilikuwa natamani kuona tofauti kati ya mziki huo na mziki wa sasa. Ni mziki ambao mliufanya hapo awali na mziki ambao mnaufanya sasa. Na mmesema kwamba mnaonekana kwamba mziki wa kapela sasa hivi unaonekana uko juu zaidi tofauti na ule wa nani. Mnadhani ni kwa nini huo mziki umekuwa juu zaidi tofauti na mziki ule ambao mlikuwa nao awali?
Nashukuru sana. Kwa kuzingatia tulikotoka na tukilinganisha na mwitikio tuliouona na mpaka sasa, tofauti kubwa au sababu kubwa ambayo tunaweza tukaona imesababisha huu muziki wa sasa tunaoimba, muziki wa kapela, kuwa na mvuto au na impact kubwa kwa watu ni upekee, kwa sababu unatumia sauti yako. Sauti yangu mimi hata siku moja haiwezi kufanana na dada Lucy, haiwezi kufanana na kaka Azizi.
Kuna utofauti. Tukiimba sisi kwa kapela, kuna harmony ya kwetu, harmony ya kikundi. Ukisikia tunasema hawa ni Akendo. Kwa hiyo ile distinction inaleta utofauti, uniqueness fulani hivi ambayo yeah.
Na kwa sasa, kwa mziki wa sasa ambao mnaofanya, ni wimbo gani nyinyi binafsi kama Akendo mnaupendelea sana, ni nyinyi kama Akendo?
Okay. Asante. Nashukuru pia kwa swali ambalo ni swali zuri kimsingi. Sisi kama Akendo tumekuwa na nyimbo nyingi ambazo zimekuwa tunazifanya, na lengo la nyimbo zote hizo tumekuwa tukiziimba kwa ajili ya kuinua mioyo ya watu wapate kumfahamu Mungu kupitia nyimbo hizo. Lakini wimbo ambao tunaweza tukasema tumeuimba mara nyingi na tunaamini watu wanaupenda, kwa kupitia wimbo huo ndio umeweza pia na kutambulisha kikundi, na ni wimbo ambao unajulikana kwa jina la Asubuhi. Yeah. Jina la Asubuhi. Kwa hivyo ni wimbo ambao kimsingi ndio umetambulisha kikundi kwa watu mbalimbali ndani na nje ya Dar. Asante.
Asante. Hapo yule anayekutazama huenda yeye hajawahi kusikia wimbo wa Asubuhi. Mnaweza mkatupatia intro kidogo, wanasema intro, watu waweze kuona kwamba watu wasikie hiyo asubuhi ambayo mnaizungumzia ni asubuhi hipi?
Okay.
Akendo kama Akendo.
Yeah. One, two, go.
Asubuhi njema tutamwona mfalme wetu akishuka winguni, nalo jeshi la malaika. Asubuhi njema tutamwona mfalme wetu akishuka winguni, nalo jeshi la malaika. Ni furaha kuonana na Bwana wetu Muumbaji dunia vitu vyote kaumba, Mungu mtawala. Ni furaha kuonana na Bwana wetu Muumbaji dunia vitu vyote kaumba, Mungu mtawala.
Amina.
IKA Studio. We prefer the best.